Mwanaume mshamba mshamba hivi, yani haieleweki yule mwanaume. Yeye kama mazingira mbona naona mbona anaishi yule aishi shamba kweli. Yaani hauna pale, yani yule sio mwanaume naye.
Ndio maisha yake yashazoea kuwa hivyo.
Mke wangu, haya ndio malipo yangu mimi.
Nisamehe.
Kijana, kula hicho kiazi, usikie utamu wa hicho kiazi na utamu wa mke wa mtu, ujue jinsi gani mke wa mtu alivyokuwa mtamu eti. Yaani mke wangu nahangaika, napambana, eh? Unanituma mimi nikakuchumia maharage, eh? Nikakuchumia maharage kweli?
Naomba unisamehe.
Wewe unakuja kutembea na kijana unanichiti, eh?
Nisamehe.
Kwa sababu mimi uliniambia siogi, napiga passport size, eh?
Naomba unisamehe.
Umeona utafute sharubaro, si ndio hivyo?
Hapana, nisamehe.
Umeona utafute sharubaro, sharubaro eti, eh? Eh? Kwa sababu mimi nalima, nahangaika ni kumuona, unanisaliti mimi kweli? Unahakikisha upendezi.
Naomba unisamehe.
Kijana, sikiliza, lazima nikufanye kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako. Nitahakikisha wewe katika kijiji hiki na kupoteza. Mke wa mtu anauma. Unakula kiazi eti, eh? Ni kitamu kama mke wa mtu eti, eh? Sikiliza, potea, potea pumbavu!
Naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu. Nakuomba tunisamehe.
Nisikilize wewe, kuanzia leo sio mke wangu tena.
Hapana. Nisamehe.
Umeshaelewa? Sio mke wangu tena.
Hapana,
Naomba uondoke, usifike nyumbani kwangu.
naomba unisamehe.
Usikize, ondoka, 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 ondoka bwana, ondoka, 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 toka, toka.
Nisamehe tu mume wangu. Nisamehe. Tena. Nisamehe. Nisamehe.
Maharage yako. Mimi siogi, mimi siogi, nachitiwa. Subiri.
Na nini na nini hapa?
Chochote tu utakachokitaka.
Kwa yani kila kitu kiko sio? Basi niletee bia moja. Niletee bia mbili. Eh? Serengeti Light. Sasa hivi. Wa bosi. We bosi. We Bulate.
Ah, mambo vipi kaka?
Aisee bosi.
Za siku.
Salama mzima.
Kijijini umetoka lini?
Liki wapi?
Kule kijiji umetoka lini?
Ah, mwanangu na wiki na kama wiki mwanangu.
Toka kule kijiji kuja hapa mjini.
Eh.
Si. Sasa ungekuja tu sogea sogea geuze kiti tukae tuangaliane hapa ndugu yangu. Angalia unaangusha huko bia, usije kaangusha bia ndugu yangu. Eh?
Kawaida mwanangu, kawaida.
Eh. Eh? Ndio hii bia.
Niambie kaka.
Safi kabisa.
Salama. Ah, wazima kijijini.
Kabisa kabisa. Asante. Asante. Na mimi unaweza ukanitia yule mhudumu mwingine mara moja. Yule anamuita nani? Kuna sister waga anakujaga hapa na mkuta. Naweza kumpata. Mwembamba mwembamba hivi mrefu, karefu karefu hapo kafupi kiasi. Basi nifanyie mpango nimpate.
Niambie kaka.
Safi kabisa.
Safari ikoje?
Yaani mambo ni fresh kabisa kule nyumbani.
Ah, wazima lakini.
Sikia mambo.
Safi kabisa na kwaje bwana?
Niambie.
Upo?
Karibu.
I say.
Naona mpo mnapiga vitu vyetu. Karibu bwana nne.
Sasa nisikilize kwa makini sawa?
Nakusikiliza.
Ah. Mpango yule mtoto ni naye.
Huyu hapa. Yaani bila mimi humpati.
Sio ndo nakuamini mambo yako hayo.
Kitu
Kama shilingi
40,000.
fanya 30 basi. 30. Fanya kwanza mara tatu mimi nakupa.
Alete hela bwana, unashinda unafili wapi?
Nataka hela tu. Hela tu. Hela kitu kidogo wewe. Alafu ngoja nihesabu huku chini. Au nikuongeze nyingine bure. Ah, mna nenda. Hakikisha unafanya hiyo kazi sasa hivi.
Wewe.
Ha?
Kama nini?
Kunywa bia kama inashindikana kuongeza zingine. Bia zimebaki ngapi hapo? Eh? Sasa mtoto nimemuelewa sana.
Demu wako nini? Ah. Naona siku hizi una hela.
Eh?
Siku hizi una hela kazi gani mwanangu?
Amna acha mambo nishaga achaga kitambo sana.
Mimi nipo mwanangu. Ulifika lini huku?
You know?
Ulifika lini huku?
Kuna kama mwezi hivi sasa hivi.
Ah, ndio maana mwanangu. Hadi umebadilika.
Kila kitu nishamaliza.
Safi kabisa.
Huyu nani nitafuta tena huyu? Sasa huyu mtu namwambieje sasa hapa?
Ni nani?
Kuna mtu anitafuta hapa.
Nani yako sasa?
Sikia. Kanitie yule mtoto aje na shida naye.
Huyu ambaye alikuwa amekaa hapo.
Yule ambaye alikuwa nimekaa naye hapa nimemuelewa sana, yani sana tena sana.
Hakuna shida kuitia.
Wewe unaenda kumuita?
Eh.
Haina noma. Vipi? Ndio mmekuja.
Changamka baba.
Achangamke basi. Mbona kama mtoto kama umetoka kijijini?
Na asifanyi nyumbani.
Sasa mbona kama leo kabisa tuna
Nyumbani. Hata sijali. Twende nyumbani.
You know? Tulia. Bwana mimi mtoto mzuri, you know? Mzuri hapa. Kuna mtu anadai. Simu ya
Mjomba. Ah. Mjomba, mjomba, mjomba. Basi, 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 basi mjomba. Basi, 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 basi. Nimekuja mjomba. Usijali. Kaa mjomba. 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 Mjomba niangalie. Niangalie mjomba wangu. Najua umebaki nyinyi majembe wawili. Naombeni mjomba, usilie. Usilie mjomba. Mjomba, usilie. Mjomba, pole sana. Pole sana mjomba. Najua tatizo lililotokea ni kubwa sana. Msiba huu ni mkubwa. Kufiwa na wazazi wawili kwa wakati mmoja. I say inauma sana. Mjomba, ila msijali. Basi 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 basi, tulia mjomba, tulia mjomba wangu. Mjomba wangu, naomba utulie. Naomba utulie, nimekuja mimi mjomba. Nimekuja mimi mjomba. Ijapo kwenye msiba wa marehemu dadangu na shemeji yangu sikuhudhuria, lakini mjomba nimepambana mpaka nimefika. Nimetoka mbali mpaka nimekuja kuwaona wajomba zangu. Naomba usilie mjomba, futa machozi. Limeshatokea. Eh? Limeshatokea, hatuna namna ya kufanya. Hatuwezi kuwarudisha tena. Inabidi sasa hivi tukae tufikirie jinsi gani ya nyinyi kuishi. Umesikia mjomba? Haya, naomba utulie mjomba wangu. Umesikia? Naomba utulie. Tulia mjomba. Ehe, namna hiyo. Namna hiyo. Mjomba, na mimi inaniuma. Mjomba usilie, inaniuma na mimi, inaniuma sana. Mjomba usilie, usilie mjomba. Baba yangu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa nikiwa huko ananitumia vitu mimi. Furushi la mahindi alikuwa akinitumia, lakini leo hii hayupo. Ila nisikilizeni, msijali. Mimi mjomba nipo, nitahakikisha napambana, mnaishi maisha mazuri. Najua mimi mjomba ambaye nimeachwa kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi mnaishi. Mimi anko nipo, nitahakikisha nyinyi vitu vyote vinaenda kwa wakati, vinaenda vizuri. Kwani tatizo liko wapi mjomba? Hamna tatizo. Mimi nipo, ndio maana nimekuja. Mtakiwa sasa hivi shida zenu zote mnieleze mimi ili nizitatue. Mshanielewa wajomba zangu? Sasa hivi sio muda wa kulia, sasa hivi ni muda wa kukaa kuuliza wajomba tunaishi vipi. Mjomba, mjomba.
Ndugu yangu, mimi kweli nimechoka na haya maisha kukulia wewe na mimba yako. Kwa hiyo kuanzia leo mimi sikutaki nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu ukamtafute baba mwenye huyo mtoto.
Sasa dada, mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Mimi nitajua utaenda wapi? Mimi nimekutoa kijijini kukuleta mjini tufanye kazi. Sio tu uje hapo unibebeshe kimimba tu nilete mimi hapa nifanye kulea. Nimechoka. Mimi siwezi kuhangaika kazini, natafuta hela kwa ajili ya mambo yangu na kuja hapa kuilea hiyo mimba yako. Sitaki dada. Naomba utoke nyumbani kwangu kamtafute baba mwenye huyo mtoto.
Lakini dada, kumbuka wewe ndio ulionishauri mpaka mimi kutoka kwa mume wangu.
Kwa hiyo kukushauri kutoka kijijini kuja mjini hapa kuja kubeba mimba. Naomba toka dada, naomba toka, sitaki maelezo mengi.
Sasa dada, mimi nitaenda wapi?
Utaenda kwa baba mwenye mtoto, naomba toka.
Dada, nitaenda wapi?
Toka